Mise en œuvre du cessez-le-feu. Comme vous le savez, Goma occupe une place centrale dans les efforts actuels en faveur de la désescalade, de la protection des civils et de l'appui au processus de paix en cours. Ma présence ici vise d'abord à rencontrer nos équipes, à écouter leurs analyses, à échanger avec les autorités de facto et à examiner les conditions concrètes dans lesquelles la MONUSCO peut poursuivre son mandat conformément aux résolutions 2773 2025 et 2808 2025 du Conseil de sécurité de l'ONU. La MONUSCO est mandatée pour soutenir le cessez-le-feu à travers sa participation et son appui au mécanisme conjoint élargi de vérification plus, EJVM+, dont je vais rencontrer les membres ainsi que ceux du Joint Intelligence Fusion Cell.
Karibu tena ndani ya Media Bukavu TV kwa muda wetu wa habari wa asubuhi saa 1 kamili kuwapasha habari zetu ifuatazo. Mahali popote huko, kama ni shabiki wa Media Bukavu TV ama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi ndani ya habari zetu za asubuhi, endelea kufanya subscribe, like, comment, endelea kuungana na sisi katika habari zetu za asubuhi na habari za mchana. Mashabiki zangu naendelea kuwashukuru zaidi na watakia asubuhi njema kila mahali popote muko. Wale wameenda kazini nawatakia asubuhi njema na kazi njema. Wale wamejapata nafasi ya kuamka vizuri kwa mashida ya magonjwa ama mambo zingine, nawatakia nao mambo yatakuwa kuwa mazuri zaidi. Nasalimia ndugu zangu kutokea ndani ya Lubumbashi, Kasai Oriental, ndani ya Kinshasa mara moja, Kindu kuelekea Manyema, Ituri kuelekea Sud Kivu na Nord Kivu kwa ujumla. Endelea kuungana na sisi katika habari zetu muda wetu wa leo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Tunaendelea kuwapasha habari zetu kama kutokea sehemu popote huko, endelea kusubscribe, like, comment. Na kama uko na ujumbe tuma kwenye WhatsApp, nambari zetu ziko hapo chini, tuma ujumbe wako mara moja tutapokea. Na kama unataka kujiunga na sisi katika member ama katika grupe zetu, tuma tu message yako mara moja tutakuweka kwa grupe hiyo. Mashabiki zangu naenda kuwashukuru zaidi kila mahali popote mko mnaendelea kutusikiliza kupitia Media Bukavu TV. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Kumbuka leo kuna mengi zaidi tutakuja kuzungumzia katika ndani ya Media Bukavu TV. Mara moja nitakuja kuwapeleka katika uwanja mapambano katika ndani ya sehemu ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo. Katika eneo tofauti ndani ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo, Sud Kivu na Nord Kivu. Kumbuka ndio kwenye mapigano yameendelea kuwa zaidi katika uwanja mapambano. Na kabla niwapeleke mara moja kuwarusha kwenye uwanja mapambano, mara moja nitawakuja kuwapeleka katika ndani ya mji wa Goma tangu jana tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Hatua mkubwa ama kiongozi wa MONUSCO anaitwa James Swan alishuka katika ndani ya mji wa Goma kutokea ndani eneo tofauti katika sehemu tofauti Ituri, kutokea Bunia na sehemu inaitwa Fataki. Tayari kiongozi huyu ameshuka katika mji wa Goma kwa sababu mengi zaidi tutakuja kuwajisha habari hizo. Na mara moja katika habari zetu nakuja kufungua kurasa zangu mara moja kuwapeleka katika habari hizi. Hatua Goma, kiongozi wa MONUSCO anaitwa James Swan aliingia katika mji wa Goma tangu tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Hatua serikali ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo alitembelea serikali za Jamhuri Demokrasia ya Kongo katika eneo ya Beni, katika sehemu ifuatazo kuungana na jeshi la serikali la MONUSCO kuendelea kurenforcer MONUSCO wako katika sehemu ya protection operation ya kulinda sehemu popote population wako katika eneo ya Ituri, eneo ya Bunia na eneo ya Fataki. Na hizi ni eneo tayari James Swan alitembelea katika vijiji ama katika sehemu ya eneo hili. Na kumbuka hizo ni eneo tayari serikali ya Jamhuri Demokrasia ya Kongo inaendelea kuongoza katika muda eneo za Ituri na kuelekea Bunia na sehemu za Fakti. Hapa eneo ya Fataki njo kwenye kiongozi huyu wa MONUSCO James Swan alitoka mara moja kuingia ndani ya muji wa Goma. Alipokelewa kabisa zaidi. Hata mkiangalia katika sehemu ama katika skrini yangu mtaangalia hapo gisi alivyoingia katika uwanja wa ndege wa Goma.
Na mara moja katika James Hatua aliingia katika mji wa Goma, kuna mengi zaidi. Mara moja alianza kikao kubwa zaidi pamoja na alipokelewa na viongozi vya serikali vya wanajeshi wa M23. Kumbuka tangu mwezi wa pili tarehe 6 mwaka wa 2026, tangu jeshi la waasi mapigano yalikuwa katika mji wa Goma tangu mwaka huyu. Viwanja vya ndege vilifungwa vyote katika eneo wanajeshi M23 walikuwa, na kwa sasa eneo wanaendelea kumiliki, hakuna uwanja wa ndege wote unaofunguliwa. Lakini hatua kiongozi wa MONUSCO aliingia, sio? Kumbuka hili ni ndege la pili linashuka katika mji wa Goma. Ndege la kwanza lilishuka mji wa Goma tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026. Ndege lingine linashuka lilikuwa likiongozwa tena na huyo mama Karin. Alikumbuka yeye ndio mwenyewe aliondoka katika mji wa Goma tangu jeshi la waasi M23 walishika Goma. Aliondoka mji wa Goma ilikuwa mwaka 2025 mwezi wa pili mwaka tarehe 6, na uwanja wa ndege huyu tena ulifunguliwa. Huyu mama hatua Karina aliingia katika eneo la Goma tena uwanja wa ndege akafungua tena uwanja wa ndege kwa tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka wa 2026. Na kwa sasa kiongozi wa MONUSCO James Swane, kumbuka huyu niko niseme, yani ni yeye ndio mtetezi wa MONUSCO kila mahali popote. Kwa sasa hatua aliingia katika mji wa Goma, watu wengi walishangaa zaidi. Lakini kabla nikuje kuwapeleka ama kabla nikuje kuwazungumzia maneno mengi, hebu tumsikilize kwanza James hatua aliingia kwenye uwanja wa ndege, akapokelewa kwenye uwanja wa ndege. Kuna mengi amezungumza, na kwenye maneno haya msikilize kabla nikuje kuwapasha habari zingine za katika uwanja wa mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mara moja tumsikilize hapo.
Mise en œuvre du cessez-le-feu. Comme vous le savez, Goma occupe une place centrale dans les efforts actuels en faveur de la désescalade, de la protection des civils et de l'appui au processus de paix en cours. Ma présence ici vise d'abord à rencontrer nos équipes, à écouter leurs analyses, à échanger avec les autorités de facto et à examiner les conditions concrètes dans lesquelles la MONUSCO peut poursuivre son mandat conformément aux résolutions 2773 2025 et 2808 2025 du Conseil de sécurité de l'ONU. La MONUSCO est mandatée pour soutenir le cessez-le-feu à travers sa participation et son appui au mécanisme conjoint élargi de vérification plus, EJVM+, dont je vais rencontrer les membres ainsi que ceux du Joint Intelligence Fusion Cell au cours de mon séjour. Cette visite survient une semaine après les pourparlers tenus du 13 au 18 avril 2026 à Montreux entre les représentants du gouvernement de la RDC et de l'Alliance Fleuve Congo, Mouvement du 23 mars, AFC M23, dans le cadre du processus de Doha, avec la facilitation du Qatar, des États-Unis, de l'Union africaine et avec la Suisse comme pays hôte. Nous avons salué les avancées vers la signature du protocole sur l'accès humanitaire et la protection judiciaire et encouragé les parties à maintenir leur engagement afin de conclure rapidement cet accord en vue de mettre fin aux souffrances des populations civiles affectées par le conflit. Par ailleurs, le suivi du cessez-le-feu exige qu'un certain nombre de conditions indispensables soient réunies afin de permettre au mécanisme conjoint élargi de vérification plus d'opérer de manière crédible, sûre et efficace. Ces conditions comprennent la cessation de l'usage des drones offensifs, la fin du brouillage et de l'usurpation des signaux GPS, la pleine liberté de mouvement du personnel et des moyens de la MONUSCO, ainsi que l'utilisation sûre des aéroports et de l'espace aérien. Nous comptons sur la coopération de tous les belligérants pour qu'on avance rapidement dans ce sens. À travers cette visite, nous espérons renforcer la dynamique en faveur de la désescalade, Redonner espoir aux habitants de la région et appuyer la mise en œuvre du cessez-le-feu pour une paix durable dans l'Est de la RDC. Je vous remercie.
Mara moja mnamsikiliza James Swan amezungumzia kuhusu cessez-le-feu na amezungumzia mengi zaidi kwa sababu kwa kuonesha mikataba. Kumbuka serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na walikuwa katika hapo eneo ya Sweden tu walikuwa wakizungumza na viongozi vya waasi M23 na kuna mengi walizungumza na kuna mengi walikubaliana, lakini ilikuwa mazungumzo, kuna wengine bado hawajaelewana kwa sasa. Na katika habari zingine, ngoja tufuatilie, kuna mengi, kuna gisi population ama raia kutokea sehemu fulani walimchezea. Kumbuka walikutana kwenye hoteli la Serena Hotel katika mji wa Goma kutoka kwenye airport, na katika akizungumza alipelekwa katika hoteli kuzungumza na viongozi vya wanajeshi wa M23 katika hoteli hili, lakini kwenye hoteli hii alipokelewa na wachezaji wanajeshi M23 walikuwa wameandaa kabisa wale wachezaji wa kimila na kuna wengi kwa sasa watu walijiuliza mengi zaidi. Kabla alikuja kuwapasha habari zingine, hebu tuwafuatilie nao watasema nini hapo. Tayari mnasikiliza haya yameendelea kupatikana katika eneo ya Goma. Mara moja katika habari hizi kiongozi wa MONUSCO aliingia. Kwa kweli magari zilikuwa nyingi zaidi, hata MONUSCO ilikuwa mingi zaidi. Viongozi wa serikali vya waasi M23 walizungumza maneno mengi zaidi kwa kuongea, kwa sababu ni je watafanya kazi, ni je wataprotect raia, ama ni je wataungana kwa kufanya kazi kimoja. Kumbuka kuna mambo mengi wamesaini pamoja na viongozi kamanda, kiongozi wa MONUSCO huyu, na kuna mengi wamekubaliana na MONUSCO huyu James Swan kwa kuonesha tayari ni je watafanya kazi pamoja in nafasi wako wanaongoza ku upande ama eneo zote wanajeshi M23 wanakifanya, lakini kuna mengi viongozi vya M23 walizungumza kwa sababu walionyesha tayari wanajeshi kiongozi kumwambia tayari kati ya MONUSCO kunaonekana wasaliti, na kwa sasa kuna mengi walizungumza kupitia haya. Tutakuja kuwapasha kwa habari zingine muda sio mchache. Kabla nikuja kuwapasha na kuja kuwapeleka tena ndani ya uwanja mapambano, kuwapeleka Masisi, mapigano tena mezuka muno uno kabisa mchana wa jana tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka wa 2026. Hatua tayari serikali wa M23 walikuwa na viongozi wa MONUSCO, lakini Masisi mapigano yalikuwa kisonga zaidi mara moja na katika eneo tofauti katika sehemu zingine ifuatazo. Na kama unavyonisikiliza kupitia media Bukavu TV, endelea kufanya subscribe, like, comment, tuje kupatana kwa habari zetu za mchana muda wa saa 5 na dakika 30. Na kama unavyonisikiliza kupitia media Bukavu TV, endelea kuungana na mimi, endelea kuwapasha habari zetu muda sio mchache. Bye bye. Tuje kupatana kwa habari zetu masaha saa ngapi? Kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja na mimi, endelea kuungana na mimi katika media Bukavu TV. Nawatakia heri njema, tuje kupatana kwa habari zetu za saa 5 na dakika 30. Bye bye.